Mikono yako mwambie Bwana, nihudumie kwa neno lako ambalo umeliandaa siku hii ya leo. Inua tu mikono, mwambie Bwana, nihudumie. Nimekuja maana Bwana nahitaji kuhudumiwa na wewe. Nahitaji Bwana ukaguze maisha yangu kwa neno la uzima ambalo umelituma siku hii ya leo. Katika jina la Yesu ninabondeka na kunyenyekea Bwana, maana kuna neno la uzima ambalo umeliachilia kwa ajili ya maisha yetu hata siku hii ya leo. Ninaomba nitapokea na litakuwa la msaada katika moyo wangu na katika maisha yangu kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana wa mabwana. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuadhimisha na kukuinua mchana wa leo. Asante maana umetualika katika meza yako ili tule na tunywe neno lako ambalo ni mkate wa uzima. Kwamba neema yako itakuwa juu yake, atanena mausia na mapenzi yako kwetu. Naomba mioyo yetu itakubali na itapokea kile ambacho umekituma kwetu siku hii ya leo. Kila roho ya kutuzuia kuelewa na kuliamini neno lako tunakemea ipate kushindwa katika jina la Yesu. Hudumia kila mzee, hudumia kila mama na hata kila kijana aliyefika mbele zako siku hii ya leo. Asante kwa uaminifu wako. Tunambariki mtumishi wako katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu, maana ni mwaminifu, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ya Bwana. Amen, amen. Karibu ndugu.
Haleluya. Tushangilie mchungaji wetu wa senior pastor. Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu. Kwa majina yangu naitwa James Rukungu Wanjau na nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hakika nimeona mkono wa Bwana akitembea pamoja nami katika kila hali. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kunipa fursa hii ya kuweza kusimama mbele zenu na hata mbele ya kanisa na mbele zake Mungu ili nikaweze kuleta neno la Bwana mchana wa leo. Bwana apewe sifa. Pia na Bwana asifiwe sana. Tunawashukuru sana na pia ninawakaribisha wengine nyinyi nyote katika ibada hii ya leo, na pia tunawakaribisha ambao wako nyumbani wanaotutazama kupitia Facebook na hata watu wa YouTube. Tunawakaribisha katika jina la Yesu. Tuwashangilie kwa makofi, maana tuko pia na kanisa lingine kule nje. Nilikuwa ninaangalia kwa YouTube upande wa kwaya, tuko na kama zaidi ya watu 18,000 viewers ambao wametazama YouTube yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona tuko na watu wengi kule nje. Nilipoambiwa kwamba nitaleta neno, nikamwambia Bwana, nitahubiri kitu gani mbele za kanisa na mbele za watu wake? Bwana akasema ya kwamba niweze kuleta neno ambalo linasema ya kwamba hatua itakayokuwezesha ili Bwana atuinue katika neema ya viwango vingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Andika ya kwamba hatua itakayokuwezesha ama kutuwezesha ili Bwana atuinue katika neema ya viwango vingine. Kuokoka ama wakati tulipookoka, mapenzi ya Mungu haikuwa tutuokoke na tukae hivi, bali alitaka tutakapookoka ili atusaidie na tujibidiishe ili tukaweze kuenda katika viwango vingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukuokoka na kukaa haitoshi, bali inahitajika na sisi pia tukaweke juhudi katika wokovu ili kwamba tukaweze kuinuliwa na Bwana katika hatua ya kiwango kingine. Haleluya. Kwa hivyo neno letu mchana wa leo ama ambalo litatusaidia ili kwamba ikaweza kupa msingi wa ujumbe huo ni katika kitabu cha Isaia 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Na ningeomba Baba Lea atatusomea Isaia 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Wacha nikusomee.
Maandiko inasema ya kwamba katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi Kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, "Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake." Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, "Ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi." Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, "Tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa." Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, "Ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?" Ndipo niliposema, "Mimi hapa, nitume mimi."
Amen. Kama ni Biblia yako, mstari wa 8 underline. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nitume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maneno haya yaliweza kunenwa na Isaia, ilikuwa ni maono aliyokuwa akiona, na tunajiuliza Uzia alikuwa nani? Uzia alikuwa ni mfalme wa Yuda. Maandiko yanasema ya kwamba ukiangalia katika Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 26 na 16 hadi 17 inasema ya kwamba aliongoza akiwa na miaka 16, na alipokuwa akiongoza akatembea katika njia za Bwana. Mfalme Uzia akatenda kadri na sawasawa na neno la Bwana, naye Bwana akamsaidia, Bwana akaweza kumwezesha, akaweza kupiga maadui zake wa pande zote, wale wafalme, yani aliweza kuwakomesha wote, naye Mungu akamfanya huyo mfalme Uzia akawa mkuu sana. Haleluya! Na alipokuwa mkuu sana, Biblia inasema ya kwamba akawa na nguvu. Haleluya! Sio nguvu ya kukula ugali, hapana. Hii ilikuwa ni nguvu ya kiuchumi, alikuwa na nguvu ya kiuwezo, alikuwa na nguvu ya mali. Maana sasa alikuwa na zana za silaha za wakati ule zilizokuwa za hali ya juu sana. Haleluya! Akawa na nguvu ili kwamba, yani, alipokuwa amemwandama Bwana kwa moyo wake. Mara nyingi tunapomwandama Bwana anatusaidia na anatufanya tuwe watu wakuu na anatupa na ile nguvu. Haleluya! Lakini jua jambo moja, unapokuwa na nguvu ni vizuri kunyenyekea mbele za Bwana. Haleluya! Ni vizuri kunyenyekea chini ya mkono wa neema ya Bwana. Unaona, Uzia alipokuwa na nguvu, maandiko inasema ya kwamba akaanza moyo wake ukaanza kutukuka, hangeweza kuambiwa jambo lolote. Alikuwa hata anaingia katika hekalu kama hii, kwa sababu yeye ni mfalme, anaingia na kuanza kutoa dhabihu, ili hali haikuwa ni halali kwake kufanya jambo kama hili. Bwana asifiwe sana. Maana katika hekalu ya Bwana kulikuwa na makuhani. Biblia inasema ya kwamba walikuwa 80 wa ukoo wa nyumba ya Haruni. Wanapomkataza anaghadhabika. Lakini jambo moja ambalo Bwana alifanya, aliweza kumpiga na ukoma kipaji cha uso wake na akaweza kuondoka. Haleluya! Unaona, katika Israeli Mungu alikuwa anaweka yani mpango ya kwamba viongozi kama manabii walikuwa na sehemu yao kama manabii, makuhani walikuwa na sehemu yao kama makuhani, na wafalme pia walikuwa na sehemu yao kama wafalme. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anafanya majukumu yake Na vile Mungu ameweza kumwezesha. Haleluya! Maana tunaangalia kama nabii Samueli, yeye ndiye aliyeweza kumweka Sauli mafuta. Bwana alimtuma aweze kumpaka Sauli mafuta, na wakati Sauli alikuwa akipotea ama anapotoka katika njia za Bwana, Mungu alikuwa akinenea Samueli ili kwamba aweze anamtuma kwa Samueli, anaenda anamtuma kwa Sauli. Mungu ananenea Samueli alafu anapelekea Sauli ujumbe kama hajaenenda katika njia zinazomfaa Mungu. Tunaona hata yule nabii aliyekuwa anaitwa Gadi, wakati Daudi alikosa na kuhesabu watu wa Yuda na Israeli jeshi la vita, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtuma nabii Gadi aende kumwambia achague mambo matatu. Haleluya! Kwa hivyo nabii alikuwa anapewa nafasi yake kama nabii na mfalme alikuwa na nafasi yake. Hata siku ya leo katika nyumba ya Bwana pia Mungu ametupea nafasi zetu kama viongozi. Mimi sasa katika uongozi mimi ni wa kwaya, kwa hivyo inatakikana nifanye kama kwaya. Bwana asifiwe sana, katika mpango ama katika njia za Bwana. Lakini unaona huyu na mfalme Uzia anaingia kwa nyumba ya Bwana na anatoa dhabihu, ile hali haikuwa ni mapenzi yake. Na kwa hivyo alipokufa, Biblia inasema hapo ndipo Uzia aliweza kumuona Bwana. Haleluya! Yaani kwa ufupi, Uzia alikuwa ni kizuizi ambaye aliweza kusimama kati ya nabii Isaia na Mungu. Kwa hivyo ni kusema aliweza kuwaiba mioyo, hawangeweza kumuona Mungu. Yaani mioyo yao ilielekea Uzia mfalme, maana alikuwa na nguvu sana. Simama katikati yetu sisi na Mungu, na tutaweza kukosa kumuona Mungu. Bwana anatusaidie sana. Hata kama iko gharama ya maisha, bado Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi. Biblia inasema ya kwamba Isaia akaona Mungu amekaa katika kiti cha enzi ambacho kimeinuliwa juu sana. Hiyo ni kusema ya kwamba sio ati Uzia alikufa ndiyo kiti ya Mungu sasa ikaletwa. Hapana, kiti ya Mungu ingali iko tangia misingi ya dunia kuwepo. Kiti ya enzi ya Mungu akiwa ameikalia imekuweko na hata sasa iko na itakuweko milele na milele. Sio ati sasa alikufa ndio kiti ikawekwa, hapana. Hiyo kizuizi ilipoondoka, akainua macho juu, Bwana akaangaza macho yake na akaweza kuona kiti cha enzi cha Mungu ambacho kimeinuliwa juu sana na Mungu amekalia. Bwana asifiwe sana. Tutakapotazama kiti cha enzi ambapo Mungu amekalia juu, bila shaka Mungu atatutazama na jicho la huruma. Haleluya! Wewe ambao umekataliwa, wewe ambao uko unapitia hali siyo hali, tutakapotazama kiti cha enzi ya Mungu, bila shaka ataweza kutuangalia na moyo wa upendo, ataweza kutuangalia na macho ambayo itakuwa ni ya huruma. Kwa hiyo hata uchumi kama gharama ya maisha iwe juu, mradi tunaweka macho yetu katika kiti cha enzi cha Mungu, ataweza kutuangalia na jicho la huruma na tutaweza kuvuka ng'ambo ingine tukiwa salama. Bwana asifiwe sana. Kiti cha enzi, kizuizi, yani hatua ya kwanza ilikuwa ni kizuizi ambacho kiliondolewa ili Bwana aweze kumuinua Isaia katika kiwango cha neema ingine. Bwana apewe sifa. Ikiwa tutaweza kuangalisha macho yetu juu mbinguni, tutaweza kuona kiti cha enzi. Kiti cha Mungu kinakuwa kimeinuliwa juu sana. Kiti cha enzi cha Mungu kinakuwa kimeinuliwa juu sana, na kila macho itaweza kumuona, kila jicho litaweza kushuhudia. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu wetu huwa anakaa juu sana, na Biblia inasema ya kwamba Uzia akaona pindo, yaani Isaia akasema akaona pindo la vazi lake limejaza hekalu. Pindo la vazi la Bwana linamaanisha ama inaashiria utukufu wa Bwana ukaweza kulijaza hekalu. Haleluya! Akaona utukufu wa Bwana umejaa hekaluni. Bwana asifiwe.
Tutakapotazama kiti cha enzi, na mara nyingi huwa tunafariji watu ambao wamepoteza wapendwa wao, walio wagonjwa, watu ambao wanapitia hali ngumu. Wengine unaona wanateketea. Juzi tumeona ghasia ilikuwa kule Nairobi, mtu anapoteza mke na watoto kwa pamoja, na watu wanawafariji, wanaambia hata kama hiyo ilitendeka, bado Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe sana. Si ati kuonyesha hakujua kenye kilikuwa kinaendelea, alikuwa anafahamu kila kitu. Bwana asifiwe sana. Na mambo mengine huwa haijalishi Mungu, hapana, maana tu bado anakuwa amekalia kiti chake cha enzi. Haleluya. Maana hata wakati Yohana Mbatizaji aliuawa na Herode, hiyo haikujalisha Mungu, maana tu bado alikuwa amekalia kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe sana. Hata wakati alipomuua Yakobo ndugu ya Yohana, wale watoto wa mzee Zebedayo, hiyo haikujalisha Mungu. Hata wakati alipanga njama ili aweze kuwafurahisha Wayahudi, wakati alimshika Petero, lakini kwa juhudi kanisa likamuombea na Petero akaokoka kutoka katika minyororo ya Herode. Hiyo haikumshtua Mungu, maana alikuwa amekaa katika kiti chake cha enzi, lakini Mungu alikuwa tu anafanya timing ya Herode. Haleluya. Wakati mmoja Herode anasoma hotuba ambayo alikuwa ameandika vizuri sana, na aliposoma watu wakasema hiyo si sauti ya mwanadamu, hiyo ni sauti ya Mungu. Na hapo ndipo ilikuwa mwisho wa Herode. Haleluya. Kiti cha enzi cha Mungu kimeinuliwa juu sana. Mara nyingi kuna baadhi ya mambo inasimama katikati yetu na ni vizuizi. Mungu ametuaminia vitu katika mikono yetu, na kile ambacho Mungu anataka ituwepesishie, yani iturahisishie katika hali ya huduma, itusaidie tunapofanya huduma kwa wepesi. Lakini mara nyingine tunachukua zile vitu vinakuwa ni vizuizi ya kati yetu sisi na Mungu. Bwana asifiwe. Mara nyingine tunapewa kazi na Mungu. Hii kazi ambayo Mungu ametupea inatakikana itusaidie ama ituwepesishie katika hali ya huduma, lakini tusije tukafanya ikawa ni kizuizi kati yetu sisi na Mungu, tusije tukamuona. Hata watoto, tunaona watoto wa Eli walikuwa ni kizuizi katikati ya Eli na Mungu. Hata Mungu anapoitana Eli asikii, kuhani Eli hakuwa anasikia, maana walisimama kama kizuizi katikati ya Eli na Mungu. Bwana atusaidie sana. Na Mungu akasema kwa Eli ya kwamba nitakata mkono wa nyumba yako, msije mkawa makuhani katika nyumba yangu milele na milele. Haleluya. Na hata kama mtakuwa makuhani, mtakuwa makuhani wa kuombaomba mikate. Yaani Mungu sasa hata watambua kama makuhani. Na tunaona ya kwamba hata wakati Abiathari alikuwa kuhani wakati wa Daudi, alikuwa ni kuhani wa kukimbia kimbia mafichoni, maana yule aliyekuwa akilinda nafsi ya Daudi ni yule yule alikuwa akilinda nafsi ya Abiathari. Na wakati Suleimani alichukua ile uongozi kuwa mfalme wa Israeli, aliweza kumsimamisha Abiathari asije akawa kuhani katika nyumba ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba sawasawa na neno la Mungu vile alivyosema ya kwamba katika nyumba ya Eli hakutatoka kuhani. Bwana natusaidie sana. Kwa hivyo tujihadhari sana, hata watoto wetu wasije wakawa ni kizuizi kati yetu na Mungu, maana Mungu ametupatia kama baraka. Hata kazi tunazozifanya Mungu ametupatia kama baraka. Haleluya. Kuna vizuizi katika maisha yako ambayo unafaa wewe mwenyewe uyashughulikie ndani ya moyo wako. Mambo madogo madogo ambayo hayampendezi Bwana yanasimama kama kizuizi na anafaa kuondoka mbali na wewe, ili kwamba ukaweze kumuona Mungu akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi. Haleluya. Hata katika hali ya maisha tunayopitia, changamoto, hali ngumu, yasije yakawa ni kizuizi ya sisi kumuona Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba Kiti cha enzi cha Mungu kimeinuliwa juu sana, na hiyo kiti mahali kinakuanga, kuna vitu ambavyo havikosaki mahali pale, makerubi na maserafi na wazee 24 na viumbe nne hai huwa hazikosi mbele ya hiyo kiti cha enzi ya Mungu, na huwa wanainama wakimshujudu Bwana wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi. Wanatoa wazee 24 wanatoa taji zao wanazitupa mbele ya Bwana wakisema, mtakatifu, mtakatifu. Yaani hawaangalii vyeo vyao, wanasema mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 4 na mstari wa 8 hadi 11, tunaweza soma hapo. Maandiko inasema hivi, Ufunuo 4 mstari wa chapter 4 verse 8 and 11. Biblia inasema ya kwamba na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa Mwenyezi, aliyekuweko na aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, nao humshujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana, wewe Bwana wetu na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Haleluya! Wanatoa taji zao wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Tunapoingia katika nyumba ya Bwana mahali hapa, tumekuja kwa kauli moja, kumwabudu Bwana. Tunamwaga mioyo yetu mbele za Bwana, tunamimina mioyo yetu mbele za Bwana. Hatuangalii vyeo vyetu, tunafua mapambo yetu yote na vitu vyote vya thamani mbele za Bwana, tukisema ya kwamba mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi. Jina la Bwana lipewe sifa, maana ni yeye peke yake anayestahili. Pamoja na taji zao wanamwaga mioyo yao mbele za Bwana, wanampa Mungu utukufu na sifa. Bwana asifiwe sana. Mungu anapendezwa na hiyo jambo. Mungu anapendezwa na ibada. Hata kama tutakataa kumwabudu hapa duniani, kule juu mbinguni kuna jeshi, wazee 24 na viumbe nne hai. Unasikia wako na mabawa sita. Kwa mawili waliweza kufunika nyuso zao, na kwa mawili wakafunika miguu yao, na kwa mabawa mawili wakaweza kuruka wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka tumwabudu. Na baada ya hapo walipomwabudu Bwana, Biblia inasema ya kwamba na kukatokea mtetemeko na nyumba ikajaa moshi. Moshi inaashiria ya kwamba uwepo wa Bwana ukaweza kushuka katika hekalu la Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na usahau, hii ilikuwa ni maono ya Isaia, alikuwa akiyaona baada ya Uzia kufa, na nyumba ilipojaa moshi inaashiria ni uwepo wa Bwana. Na katika uwepo wa Bwana, jambo moja tunahitajika hata kanisani. Jambo la kwanza tunahitajika tuwe, ili ndiposa tulete uwepo wa Bwana, tuwe na discipline ya hali ya juu ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Mioyo yetu, uhusiano wetu na Mungu uwe thabiti, uwe unapendeza mbele za Bwana. Hiyo ndiyo itakayechochea ama kusaidia uwepo wa Bwana kushuka katika nyumba yake. Iwapo uwepo wa Bwana utaondoka, itakuwa na hatari kubwa. Jambo moja ni kwamba katika uwepo wa Bwana dhambi nyingi zinafichuliwa. Haleluya! Maovu Haya itakuwa ya kwamba madhabahu haya yatakosa kunena baraka juu ya maisha yako, yaani itakuwa ni kama imekufa. Unakuja na dhabihu zako, Bwana hazipokei. Unakuja ukiwa na udhaifu wa magonjwa, haupati uponyaji. Ni kwa sababu Mungu ameondoka katika madhabahu haya. Uwepo wa Bwana umeondoka. Bwana anatusaidie sana. Sisi kama kanisa tuna jukumu kubwa ama juhudi kubwa ya kuweza kumaintain uwepo wa Mungu katika nyumba yake, ili kwamba Mungu akazidi kutunenea kupitia madhabahu haya, ikazidi kunena baraka juu ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Mapenzi ya Mungu ni hivyo anavyotaka, ya kwamba anaposimama mahali hapa ama uhai wake ukaweza kukaa pamoja na sisi. Na ndiposa Musa akamwambia Mungu, kama hautapelekana na sisi, ni afadhali tukae hapa kuliko tuende sisi peke yetu. Maana alijua ya kwamba wakienenda peke yao kule njiani wataweza kushindwa vibaya. Haleluya! Alijua ya kwamba kule njiani kuna vita kali, na kama Mungu hatapelekana na wao, kama uwepo wa Mungu hautaenda pamoja na wao, ni afadhali wakae hapo, maana aliona hapo iko usalama. Kwa hivyo hata na sisi kanisa ni vizuri kumaintain uwepo wa Mungu mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Uwepo wa Bwana inaposhuka, mambo mengi yanafichuliwa, maovu yanaonekana, udhaifu unaonekana. Na ndiposa wakati Isaia alipoona uwepo wa Mungu umejaza hekalu, akagundua ya kwamba alikuwa ni mtu mwenye midomo michafu. Bwana asifiwe sana. Na akagundua ya kwamba alikuwa anakaa katikati ya watu wachafu wenye midomo michafu, walikuwa wanamfundisha kuongea. Midomo michafu haimaanishi ya kwamba hakujipanguza mdomo baada ya kukula. Hapana. Midomo michafu haimaanishi ati hakubrush na dawa ya Colgate. Hapana. Midomo michafu inamaanisha kama ni kuongea vibaya, hata yeye alikuwa anajua kuongea vibaya. Bwana anatusaidie sana. Ni kwa sababu gani? Maana alikuwa anakaa katikati ya watu waovu wenye midomo michafu. Haleluya. Kama ni kusengenya, analeta kanisa kama hili mzuri la Bwana, anaipeleka katikati ya watu waovu, wanaanza kujadili kanisa kwa njia ya ubaya. Anaanza kujadili hata ndugu, anaona tu udhaifu wa ndugu wake kidogo, anapeleka katikati ya watu waovu, anaanza kuwajadili mambo maovu juu ya ndugu yake. Kama ni makuhani wakati ule wao, hata mara nyingine unakuta watu wanasengenya hata mtumishi wa Bwana, anapeleka mtumishi wa Mungu katikati ya kikao cha watu waovu, wanaongea vibaya kuhusu mtumishi wa Bwana. Bwana anatusaidie sana. Midomo michafu, uwepo wa Bwana unatambua unaposimama. Unajua neno la Mungu ni kioo. Inafaa unajiangalia kwa neno ambayo ni kioo, ili tabia zako zipelekane na neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Akajikuta yeye ni mtu wa midomo michafu, anakaa katikati ya watu wachafu. Biblia inasema ya kwamba tusifunganishwe nira na watu wasioamini. Akaruhusu moyo wake kuweko uchafu. Anasaidia maadui wa Mungu kupiga kanisa la Bwana. Anasaidia maadui wa Mungu kupiga watu wa Mungu. Bwana anatusaidie sana. Hata sisi tunapokaa majirani wa kanisa, ni vizuri tuangalie sana, tusije tukafungua mlango watu waovu wasipate nafasi ya kutuletea mambo maovu ama mambo machafu, tusije tukawafungulia milango wa moyo wako. Unajua, utakapomfungulia mlango, basi atakuwa akikuleteanga mambo maovu na atakufundisha wewe kuongeanga mambo maovu. Bwana anatusaidie sana. Ukiona mtu kama huyo anakuletea, oh, jiepushe na yeye. Useme sina wakati wa kusikia mambo maovu, sina wakati.
Sina wakati wa kujadili ndugu, hata kama ako na udhaifu, wacha nichukue nafasi ya kumwombea, maana ninajua yeye ni mshirika pamoja na mimi katika hii safari ya ufalme. Bwana asifiwe sana. Usijaribu kupiga ndugu wa madari wala kuongea mbaya kuhusu kanisa la Bwana. Kama una jambo ni vizuri unyamaze na uambie Bwana tusaidie. Watu katika kitabu cha Malaki wakasema kazi ya Mungu haina faida. Tumepata faida gani? Tumepata faida gani kumtumikia Mungu? Lakini wale waliomcha Mungu walipokuwa wakiongea mambo mazuri kumuhusu Mungu, maandiko inasema ya kwamba Bwana akasema ya kwamba ni watu gani hao wanaongea, basi majina yao ikaandikwa katika kitabu cha ukumbusho. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia katika kitabu cha Isaia, kitabu cha Isaia 33 na mstari wa 13. Tuwekee tusome. Isaia 33 na mstari wa 13. Biblia inasema ya kwamba sikieni nyinyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu kirini uwezo wangu. Endelea. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Endelea. Ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake isipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu. Huyu ndiye atakayekaa juu majabali, majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Haleluya! Yaani Mungu anasema wenye dhambi walio kule Sayuni, jambo moja mjue ya kwamba Sayuni ni ngome ya Mungu, huko ni stronghold yake. Lakini unakuta kule Sayuni kuna wenye dhambi wanakaa huko, na sasa tetemeko limewashika, wanatetemeka, wanasema, je, tutakaaje na huyu Mungu ambaye yeye ni mtakatifu? Tutakaaje na huyu Mungu ambaye yeye ni mtakatifu? Kwa hivyo inabidi ya kwamba dhambi sipatikane huko, maana yeye ni moto ulao, yaani atawaramba na moto. Bwana tusaidie sana. Wanashindwa watakaaje na yeye, maana wanaona njia zao hazifai, mienendo zao hazifai, na kwa hivyo wanaogopa watakaaje na Mungu. Siku ya leo ikiwa Mungu atakuja hapa kwetu aseme, ninataka kutumia mdomo wako. Mungu ni mtakatifu. Je, hiyo mdomo yako ama kinywa chako kitaweza kuwa qualified kutumiwa na Mungu aweze kukitumia kwa kunena? Je, miguu yako au mikono yako yataweza kukubalika kutumiwa na Mungu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wenye dhambi walio kule Sayuni wanatetemeka, yaani wameshikwa na mtetemeko, maana wanasema hatuwezi kukaa na huyu Mungu, maana yeye ni moto ulao. Tunaomba Mungu katika kizazi hiki na majira kama haya, Bwana na atusaidie sana, ili kwamba tunapoinuliwa katika neema ya viwango vingine, wacha vinywa vyetu vikaweza kumtumikia Mungu, wacha vinywa vyetu vikaweza kunena baraka, wacha vinywa vyetu vikaweza kutabiria watu mambo mema katika maisha yao, yaani tukaweze kuukiri nguvu na uweza wa Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini tusipate nafasi ya kukaa kikao na kuweza kuongea mambo maovu mbele za Bwana, maana Mungu anatutazama. Isaia akagundua yeye alikuwa ni mtu mwenye midomo michafu na anakaa katikati ya watu waovu. Lakini Akikaa, malaika wa Bwana akamwambia usiogope. Bwana asifiwe sana. Malaika wa Bwana akamwambia usiogope, maana katika madhabahu haya kuna kaa la moto ambalo litaweza kuondoka na kuligusa midomo yako. Midomo yako haitakuwa tena chafu tena. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji kaa la moto katika midomo yetu. Tunahitaji kaa la moto katika maisha yetu. Kaa la moto inaashiria ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Katika majira haya na kizazi hii tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kutusaidia kuweza kukabiliana na maisha ambayo tunayaishi siku ya leo. Maana katika majira haya na kizazi hiki maovu yamekuwa mengi, lakini usipokuwa na Roho Mtakatifu bila shaka hautaweza. Bwana asifiwe. Maana kuna vitu zinajifananisha na malaika wa nuru, lakini sio. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakusaidia kupambanua mambo mazuri na mambo mabaya. Hautapotea njia. Atakuwa mshauri wako, atakuongoza, atakuelekeza. Haleluya. Wakati miaka 3 ambayo imeisha, tulipokuwa na nikajua kutakuwa na jambo mbele, Mungu alikuwa amenitayarisha kupitia Roho Mtakatifu na akaniambia kuna kikombe kiko mbele yako, kwa hivyo ninataka ujiandae. Na ninakumbuka tukienda kwa Baba Leo, ushirika wa wazee ya mwisho, Roho wa Bwana alishuka ndani yangu kwa nguvu sana, na aliposhuka na nikamuomba Bwana, na nilipotoka hapo nikaenda, siku ile sikurudi nyumbani, nikaenda mlimani kuomba kama siku 3. Na nilipokuwa nimefika huko, Bwana akaninenea akasema ya kwamba sasa muko katika mkono wa mfinyanzi. Na mkiwa katika mkono wa mfinyanzi, hiyo ilikuwa ni neno tunanenewa. Ukiwa katika mkono wa mfinyanzi, yani mfinyanzi anaweza umba chombo na kikitoka vibaya anakibadilisha hiyo tu udongo na anaumba chombo kingine. Bwana asifiwe sana. Na nikapigia mke wangu simu nikaambia nimepata neno la Bwana, amesema ya kwamba tuko katika mkono wa mfinyanzi. Na mara moja naye alikuwa katika ile hali ya roho na akajua mambo si mazuri. Haleluya. Na lakini tulisema Bwana, kama ni mapenzi yako, wacha tutembee na wewe. Lakini maombi yangu ilikuwa kwamba Bwana ukaweza kuzifupisha hizo siku ya kuwa jangwani katika njia ya wepesi sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Roho Mtakatifu alikuwa akinisaidia na kunihudumia. Hata kama niko jangwani, Roho Bwana ananihudumia, ananitia nguvu, ananiambia bado safari, endelea, lakini mwisho wake utatoka ukiwa na ushindi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa siku ya leo nimekuja kuambia kwamba pasipo na Roho wa Bwana kukutayarisha, oh, unaweza ona ya kwamba yani mambo yanaweza kuwa magumu, lakini ukiwa na Roho wa Bwana atakutia nguvu, atakupa yani mwelekeo, atakuwa na kufariji hata wakati unapoona ya kwamba kana kwamba uko peke yako. Tulikuwa tunawaona mko mbali sana na sisi, tunajaribu kuwafikia, lakini tunaona tuko mbali. Lakini Bwana anatuambia kwamba jipeni moyo, mngali tu mnaendelea, mtafika. Bwana asifiwe sana. Hata siku ya leo tunaomba Bwana tusaidie ili kwamba tukaweze kuendelea vizuri. Ni kwa sababu tuko na huduma. Hata wakati nilikuwa namuuliza Mungu, je, na huduma ya kwaya tutawachia nani? Je, na huduma hizi zingine? Mungu akaniambia kwamba hata hapo kuna baadhi ya watu nitawaweka, wataweza kusimama katika nafasi yako. Na siku ya leo ninawaona ambaye Bwana alinionyesha watakuja, na ninaona wamefanya kazi hiyo kwa njia kubwa, pengine hata mimi singeweza kuifanya. Wamekuwa hata ni challenge kwangu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata ukiondoka, bado Mungu ataleta mwingine wa kureplace aendelee na kutenda yani venye Mungu alitaka kuendeleza. Kwa hivyo katika nyumba ya Mungu hiyo nafasi haitabaki bure, hiyo nafasi itaweza kuendelea, na hii itasaidiwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Na siku hizi za leo, wapendwa, ni vizuri tukaukumbatie Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba. Bwana asifiwe. Unajua katika Biblia imegawanywa katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza inaongea kuhusu historia, yaani ni uumbaji, jinsi Mungu alivyoumba mbingu na nchi na mambo ambayo aliweka. Alafu pia inaongea kuhusu mambo ya safari, Ya wana wa Israeli. Haleluya. Jambo lingine inaongea kuhusu unabii, na unabii wote ambao ulinenwa yote yaliweza kutimia katika maandiko. Na jambo lingine Biblia inaongea kuhusu ahadi za Bwana juu ya maisha yako, na ahadi za Mungu zimejaa, ziko tele juu ya maisha yako. Na jambo lingine inaongea kuhusu ushauri. Mungu anakushauri ukaweze kuishi maisha ya kumtegemea, maisha ya kuogopa dhambi na maisha ya kumtazamia Bwana. Bwana asifiwe sana. Akaguzwa na kaa la moto. Maandiko yanasema katika kitabu cha Walawi 6:13, yani moto wa madhabahu ya Bwana ilikuwa ikiwaka daima katika hekalu la Bwana, haikuzima. Hata na wewe mchana wa leo ni maombi yangu, wacha moto wa Roho Mtakatifu uwake ndani ya moyo wako daima, usije ukazima. Jambo la mwisho, Bwana akauliza, je, Mungu ananena na moyo wako, anauliza, je, nitatuma nani? Anakuuliza wewe, nitatuma nani? Na akaambia Isaia, je, ni nani atakaye kwenda kwa niaba yetu? Isaia akasema, nitakwenda Bwana, niko hapa, unitume. Hata nami ningeomba maombi yangu ya kwamba iwe ni wewe ambaye utasema ya kwamba Bwana, niko hapa, uweze kunituma, nitaenda. Bwana asifiwe sana. Sauti ya Mungu inakuwa ya upole na unyenyekevu. Anatafuta mtu atakaye kwenda, maana kule nje watu wanahangaika na dhambi, wanateswa na kufinyiliwa na shetani, lakini Mungu anatafuta mtu atakayemtuma. Na Isaia alipokubali kwenda, maandiko inasema ya kwamba kwa miaka mingi Mungu aliweza kumtumia kupitia mkono wake. Isaia akaweza kutabiri kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unabii huu alitoa kwa miaka mingi na ilikuja ikatimia. Haleluya! Wakati mmoja Yesu Kristo akiingia katika hekalu, na alipokuwa katika hekalu, maandiko yanasema ya kwamba akaitiza chuo cha nabii Isaia. Alipokuwa kule Nazareti, kule kwa sinagogi, akaitiza chuo cha nabii Isaia, na alipofungua na kusoma, maandiko yanasema ya kwamba alisoma mahali imeandikwa, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Bwana asifiwe sana. Tuangalie Luka, alafu nitawapea pointi 5 kisha baadaye Luka 4 mstari wa 17 na 21. Luka 4:17 na 21. Maandiko inasema namna gani? Akapewa chuo cha nabii Isaia, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha uhuru waliosekwa. Bwana asifiwe sana. Na akawaambia kwamba maneno haya yametimia katika masikioni mwenu. Yaani yalikuwa yanaongea kumuhusu yeye ambaye aliyekuwa akiyasoma. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa ajabu. Maneno yale yalitumiwa na nabii Isaia kwa muda mwingi, Bwana akaweza kumtumia. Andika hizi pointi 5 itakayokuwezesha ili Bwana akuinue katika neema ya viwango vingine. Ya kwanza, kwa kila jambo wacha Mungu aweze kuchukua nafasi ya kwanza katika maisha yako. Kwa kila jambo wacha Mungu aweze kuchukua nafasi ya kwanza katika maisha yako. Ondoa kila vizuizi, wacha Mungu, wewe na Mungu. Unaonana wewe na Mungu, si kitu inakuwa katikati yako. Jambo la pili, kila kizuizi huondolewa kwa maombi. Na hapo inafaa uwe na hekima ya hali ya juu kuombea hiyo kizuizi kiondoke. Pengine inaweza kuwa ni kazi, usiombe Mungu aondoe hiyo kazi. Mwambie Bwana akusaidie hiyo kazi unahitaji. Unahitaji mambo kadhaa ambazo zitakusaidia. Kwa hivyo uwe na hekima ya juu, maana maombi huwa inaangusha mangome ambazo ziko katika ulimwengu wa roho ambazo zinazuia maombi ya watakatifu. Na jambo la tatu, Jiepushe na kundi la watu waovu. Moyo wako ni kisima ambayo inatakiwa kutiwa maji na kitoe maji safi, wala usikubali kisima ambayo iko wazi kitatiwa uchafu ya mambo na maneno yasiyopendeza Mungu. Usikubali moyo wako kutiwa mambo ama maneno yasiyopendeza Mungu. Jambo la nne, kubali kujisalimisha, kusarenda mbele za Bwana. Kubali kumwambia Mungu udhaifu wako. Kubali kufichua udhaifu wako, na kwa neema ya Mungu atakuondolea na kukusamehe dhambi zako, maana Mungu ni Baba. Na jambo la tano, elewa au jifunze kusikia sauti ya Bwana. Mungu hunena. Mungu hunena. Mungu hunena namna gani? Kupitia neno lake, maandiko matakatifu, kupitia watumishi wanatuletea ujumbe na habari njema. Jambo lingine, Mungu huwa hunena kupitia maombi, katika hali ya kumsifu na kumwabudu Bwana katika nyimbo. Na pia Mungu hunena kupitia ndoto au maono. Bwana asifiwe sana. Mungu hunena kupitia ndoto na hata kupitia maono. Mungu wa uzima awabariki.